Kwa hiyo ili kupambana katika vita hii ambayo Paulo katika mstari wa 12 anaizungumzia, anataja umuhimu wa kuwa na silaha. Na hizi silaha ambazo Paulo anazitaja, nilikuwa nikisoma hapa maandiko na nikagundua kwamba zipo kwa namna mbili, ni both offensive lakini pia ni defensive. Maana yake zinaweza kuharibu lakini pia zinaweza kulinda. Kama nakumbuka vizuri, wakati Mungu anamuita Yeremia akamwambia, nimekuweka juu ya taifa, juu ya mataifa ili uweze kubomoa, uweze kuharibu, alafu baadaye akamwambia ili pia uweze kujenga. Maana yake hizi silaha ambazo tupo nazo zinaweza kudistract, at the same time zinaweza zikatulinda pia na sisi ambao tunazitumia hizi silaha. Sasa kitabu cha Wakorinto, kabla sijaingia pale kwenye 12 ya Waefeso sura ya 6, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, amini Wakorinto wa pili. Okay, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 anataja juu ya namna pia Paulo anaendelea kutaja, ingawa hapa sasa anaandikia Wakorinto, lakini anaeleza namna ambavyo silaha tulizonazo ni tofauti na zile silaha za vita ya kawaida. Na anasema hivi katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 kwamba maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa anazungumza juu ya silaha ambazo tupo nazo, si za kimwili, hazifanyi maangamizi ya kimwili, lakini maangamizi ya kiroho, kubadilisha fikra za ulimwengu, kubadilisha fikra ambazo adui anapandikiza ndani ya vichwa vya watu na kuziteka zile fikra nyara katika elimu au ufahamu wa Kristo, ili kuwapa watu ufahamu wa Kristo ndani yao. Manake silaha tulizonazo na vita tulionayo ni vita ya information. Upo ulimwengu unaotuzunguka, ni ulimwengu ambao shetani anaupa taarifa fulani fulani, na sisi kama watu tuliookoka tunazo taarifa kinyume na zile taarifa za ulimwengu. Kwa vita iliyopo hapa ni kuhakikisha tunaangusha taarifa ambazo ulimwengu unapokea kutoka kwa adui na kusimamisha taarifa za habari njema ambayo ni Injili au gospel. Na hiyo ndio kitu ambacho sasa Paul anakuja kuielezea vizuri katika ile sura ya mstari wa 12. Lakini kabla sijaingia pale, ukisoma mbele zaidi kwenye mstari kuanzia wa 14 wa hiyo Efeso sura ya 6, mstari wa 14 mpaka wa 18, anaanza kuzitaja aina ya silaha tunazotakiwa kuwa nazo. Tukiingia pale katika ile sura ya 12, amini mstari wa 12 sura ya 6 wa Efeso, ndio Paul anazungumza kuhusiana na maana nzima au kuhusiana na uhalisia wa vita tulionayo. Na kinachonifurahisha ni vile ambavyo anaanza kuzungumza, anasema vita yetu au vita tulionayo si juu ya damu na nyama. Manake Paulo anataka tufahamu kwamba vita hii si ya kimwili kama ambavyo tunaweza tukafikiria, ni vita ya kiroho. Na hapa ndipo pana msingi, yani katika hii vita ya kiroho tunayopigana, shetani anaweza akakushinda kwa wewe kushindwa tu kujua definition au uhalisia wa vita ambayo unapigana. Kama utapigana kimwili ukashindwa kufahamu uhalisia wa hii vita, manake tayari uhakika wa kushindwa ni mkubwa sana. Nakumbuka wakati mwingine katika kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya 16 mstari wa 18 pale mpaka kusoma mstari wa 20, Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake na akawauliza huko nje watu wanasema mimi ni nani? Alafu alipouliza hivyo watu wakajibujibu, we ni Yeremia, we ni fulani, we ni fulani. Alafu Petro akajitokeza akasema wewe ni Kristo. Maana ya Kristo maanake ni the anointed one, maana ya Kristo maanake ni Messi. Na baada ya kujibu kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu, Yesu akafurahi sana akasema si mwili wala damu yako vilivyofunuliwa, vilivyopata ufunuo huu, lakini ni Mungu amekufunulia. Ukisoma mistari ya mbele pale, Yesu anaanza kuzungumza juu ya mauti iliyo mbele yake. Alafu the very same Petro yule Peter aliyesema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu, anamwambia kwamba hili jambo haliwezi likakupata kwa sababu you are too special kufa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hili jambo haliwezi likatokea. Alafu Yesu anachozungumza anamwambia kwamba rudi nyuma shetani, kwa sababu wewe ni kikwazo. Kwa utagundua kwamba Yesu alikuwa anajua kwamba hagombani na Petro. Katika hii point ya pili, Petro alipomwambia kwamba hauwezi ukafa, alijua kwamba kuna vita ambayo iko nyuma ya Petro. Okay, Petro anaweza akatumika tu kama muwasilishaji, lakini uhalisia ni kwamba hapigani na Petro, anapigana na kilicho nyuma ya Petro, na ndio msingi hasa wa Paul na hichi anachokizungumza katika mstari wa 12 kwamba vita yetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo ukifail kujua uhalisia wa hii vita au definition nzima ya vita ya kiroho, katika pointi hiyo tu shetani anatosha sana kukufanyia chochote kile ambacho kitakufanya upoteze ushindi